Haya ndiyo mabaki ya magari kwenye ajali hiyo, gari hili likiwa kielelezo tosha cha makali ya ajali ambayo imechukua maisha ya watu sita. Wakati takwimu zinatolewa ni vigumu kuelewa makali yake hadi pale unaweka sura kwa kila mmoja wa watu hao sita. Kwake James Mwangi, ajali ya jana jioni imemwacha hoi, mja akijaribu kuelewa jinsi safari iliyopaswa kuishia kwake iliishia barabarani, tena kwa mauti. Anafahamu fika uchungu wa kupoteza bintiye mwenye umri wa miaka 32 na watoto wake wanne hawapo, wote wameangamia kwenye ajali ya Sobea. Leo ingekuwa siku ya kupokea mahari ya bintiye, badala yake analazimika kufikiria kuhusu mazishi yake. Sasa wanaandaa safari ya kwenda Nakuru kutembelea binti yake mmoja na mjukuu ambao wamelazwa hospitalini wakiuguza majeraha. Wote walikuwa wamesafiri kwenye Nissan ambayo ilihusika kwenye ajali ya jana.
Ndio tukapata habari kama mwendo wa saa 10 ya usiku, tukapata simu kasema ya kwamba wamepata ajali. Gari hiyo walikuwa wakiwa ndani yake Nissan iligongwa na lori, na sasa wakafa watu waliokuwa ndani yake. Ikasemekana ya kwamba wamebaki kama watu watano, ila hatujui vizuri, maana hatujapata neno kamili.
Ajali iliyomchukua mwenda zake ilitokea kwenye eneo lililo karibu na Salgaa ambalo linajulikana na jinsi ajali nyingi zinatokea hapa. Licha ya kuhamasishwa kwa umma kuhusiana na eneo hilo, yamkini bado kuna upungufu wa kutii. Kwa mfano, inadaiwa kwamba dereva wa Nissan iliyohusika kwenye ajali ya jana usiku alikuwa anajaribu kupita lori, lakini akalemewa kisha magari yao yakagongana. Ni tukio ambalo sasa linabaki kuandikwa kwenye historia kwa idadi iliyoongeza kwa wale wanaopoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani humu nchini. Ingawaje shirika la NTSA linasema idadi ya watu wanaopoteza maisha yao kwenye ajali barabarani inapungua, majonzi ni kwa wale wanaoachwa nyuma kuuguza majeraha ya moyo wakililia pengo ambalo halijaziki, au kwa wale wanaouguza majeraha ya mwili kwa sababu wamelemazwa na ajali ambazo wakati mwingi zinakinga. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.